Ni Godian Rujomba, mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Jiji la Arusha. Leo tumeweza kutembelea maeneo ya Maji Moto kuangalia sehemu ambazo tumeweza kuchimba visima 18, visima virefu ambavyo vinahudumia jiji la Arusha katika upatikanaji wa maji safi na salama. Na tumetembea na wenzetu kamati ya bajeti ya wawakilishi kutoka Zanzibar. Kwa hiyo tumefika kisima hiki ambacho kinazalisha lita 400,000 kwa saa, kina maji safi na salama ambayo hayana madini yoyote ya fluoride na maji yenyewe yanatoka yenyewe, tunasema kwamba ni artesian. Kwa hiyo maji yakitoka hapa yanasukumwa kuelekea kwenye sump ambayo tunaenda kuiangalia, na kutoka kwenye sump mpaka Arusha ni almost kilomita 80. Na maji yanavyosukuma kutoka huku maeneo ya Maji Moto mpaka yafike jiji letu la Arusha yanasukuma kwa sehemu kuu tano. Kwa hiyo sehemu ya tano ndo maji yanafika katika jiji la Arusha. Tuna vitu tunaviita pump stations ambazo zimewekwa kwa awamu tano. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa jiji la Arusha kwamba tunaye maji ya kutosha yatatutosheleza zaidi ya miaka 10, na ndio maana tunaendelea kujitanua pembezoni mwa jiji la Arusha kwa ajili ya kuwafuata wananchi ambao bado hawajapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo na tuendelee kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kukamilisha mradi huu ambao umekamilika kwa 100% kwa sasa, na kwa sasa uko katika muda wa matazamio. Vile vile tuendelee kushukuru Wizara yetu ya Maji kwa usimamizi mzuri ambao umeweza kutupatia. Bila usimamizi mzuri huu mradi usingeweza kuleta matunda ambayo yalikuwa yanatarajiwa kwa wananchi wa jiji la Arusha. Niwaombe kwa wananchi ambao bado maji hayajawafikia, ambao wale ambao hawana miundombinu ya maji safi, tumejipanga vizuri, ndani ya miezi 4 tu maji yatakuwa yamefika kila mahala. Sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa manunuzi ya mabomba ambayo ndio ilikuwa ni changamoto kubwa, ambapo wananchi ambao wamehama miundombinu ilikuwa bado haijawafikia. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba miundombinu ya maji safi inafika kwa kipindi hiki cha miezi 4. Tutajitahidi kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata maji safi na salama. Kwa hiyo ni swala la uvumilivu kidogo tu, tutimize taratibu za manunuzi. Vile vile tumepata maji safi na salama katika jiji letu la Arusha. Tuwaombe sasa kwa wale ambao tayari wameshaomba katika mfumo wa maji taka, tuweze kutumia matumizi ya mfumo huo kama inavyostahili, kwa sababu tumekuwa tunakumbana na changamoto kubwa za kuziba kwa chemba, zile manhole zinaziba, lakini ukifungua unakuta ni matumizi mabaya ya wale wanaotumia ule mfumo, kwani unakuta kuna vitu ambavyo havijadisainiwa kutumika katika mfumo huo. Maana utakuta makoti, utakuta magunia, utakuta mabereshi, sahani. Kwa hiyo inaonekana ni kwamba bado hatujatumia mfumo ule inavyostahili. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tutumie ule mfumo wa maji taka kwa malengo ambayo yamekusudiwa. Asante sana.
Rujomba, kuna namna gani mnakabiliana na climate change kulingana na hali ya huduma lakini maji upatikanaji wake? Hii unaizungumziaje?
Nishukuru, ndio maana nasema kwamba nashukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yalianza kutugusa pale ambapo tuliangalia maji ya uso wa ardhi yalianza kukauka. Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira ilikuwa inategemea vyanzo vyake vikuu hapo awali kabla ya mradi huu ilikuwa ni mto na chemichemi, lakini hizo chemichemi ziliweza kupunguza uzalishaji wake mpaka 30%. Kwa hiyo serikali iliona hilo, ndio maana ilitupa pesa haraka sana tuweze kukimbilia kwenye maji ya chini ya ardhi. Kwa hiyo maji ya chini ya ardhi ambayo tunaita ni underground water bado yametusaidia kuweza kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi, kwani yenyewe uzalishaji wake huko ndani haujaanza kutetereka. Kwa hiyo wenzetu walivyokuwa wakihangaika na ukosefu wa maji, kwa mfano DAWASA, kwa kweli sisi tulikuwa tunahangaika na kuwapelekea wananchi huduma ya maji, hatukuweza kupata upungufu wa maji safi na salama. Pata maji kwa masaa 24, I mean masaa 21. Lakini mategemeo yetu tunataka tupate maji kwa masaa 24. Tupate maji kwa masaa 24. Kwa hiyo tunafanya bega kwa bega na wenzetu TANESCO, angalau kwa sasa baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere kuwa stable, kwa sasa tuna umeme ambao unatosheleza. Ikitokea hitilafu ni ya kawaida ya matengenezo, wakifanya matengenezo, kwa hiyo na sisi uzalishaji unapungua. Kwa hiyo mimi na TANESCO tunategemeana, kwa sababu na visima 54 vyote vinategemea umeme. Kwa hiyo ikitokea na changamoto ya matengenezo, kwa maana yake na mimi Ninashindwa kuzalisha maji. Kwa hiyo ni kwamba tunategemeana na hizi taasisi mbili, TANESCO na sisi tunategemeana.